Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, amma ba'du. Na wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutazungumzia siri za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutazungumzia jina la Mwenyezi Mungu Al-Mu'minu. Al-Mu'minu. Tayib. Jina hili Al-Mu'minu maana yake ni mwenye kuleta amani. Mwenye kuleta amani. Al-Mu'minu maana yake ni mwenye kuleta amani. Naam, na jina hili wapenzi watazamaji limetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Ukisoma katika Suratul Hashri, katika Suratul Hashri aya ya 23 pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almalikul qudusus salam almu'minu. Almu'minu. Utaona hapa jina la Allah Almu'minu limetajwa katika Suratul Hashri aya hii ya 23. Taib, sasa wanawachuoni wanasema miongoni mwa faida za jina hili wanasema man admana dhikruhu 120 marra kula yaum, wanasema mwenye kudumu man admana, mwenye kudumu dhikruhu, kulitaja jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala 120 marra, mara 120 kula yaumi, kila siku. Wanasema amana minal wasiwasi, Mwenyezi Mungu atampa amani kutokana na wasiwasi, bimaana atamuondolea wasiwasi na atakuwa ni mtu mwenye amani itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yake yatakuwa ni ya amani, maisha yake yatakuwa si yenye wasiwasi. Wanasema waman akthara dhikruhu kana mukafil haja, na mwenye kulitaja mara nyingi jina hili, waman akthara, na mwenye kulitaja waman akthara dhikruhu, na mwenye kulitaja mara nyingi, kana mukafil haja, basi mtu huyu atakuwa ni mwenye kutoshelezwa haja zake, yani Mwenyezi Mungu atamtosheleza katika haja zake, atampa kile ambacho anahitaji, yale ambayo anayahitaji Mwenyezi Mungu atampa. Kadhalika mujabu da'wa, pia Mwenyezi Mungu atamjibu dua zake, atakuwa ni mwenye kujibiwa dua zake. Mujabu da'wa bimaana atakuwa ni mwenye kujibiwa dua zake. Wa asama Allahu lisanahu min alkadhibi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhifadhi ulimi wake kutokana na urongo, hatakuwa mtu muongo muongo. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hizi ni siri na faida za jina hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Mu'min. Bimaana kama unataka Mwenyezi Mungu akuondoshee wasiwasi, Mwenyezi Mungu akupe yale unayoyahitaji na dua zako zijibiwe, na Mwenyezi Mungu akuhifadhi ulimi wako kutokana na urongo, au kuna mtu ana tabia za uongo unataka aziache, basi pia unaweza ukachukua maji ukayasomea jina hili kwa idadi hiyo ya 120 mara, mara 120 kwa nia ya kumwomba Allah akinywa, basi mtu huyo aache tabia za uongo, kisha ukampa akanywa, awe anajua ama hajui. Almuhimu kwamba wewe umetia nia maji haya akinywa fulani aache tabia za uongo, basi ataacha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizo ni siri na faida za jina hili tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Mu'minu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.